Maamuzi kuhusu matumizi ya hela za kibinafsi si rahisi. Hebu tafakari, wewe ni mwanachama wa kundi fulani na kila mmoja ana maoni yake ya jinsi ya kuwekeza. Mtachukua ya nani, mwache ya nani? Kundi la uhifadhi huhusisha nambari chache ya watu wanaotoa hela kwa pamoja ili kuwafikia malengo fulani au kutoa mikopo kwa mmoja hadi mwingine. Makundi kama haya hutambuliwa tofauti. Huitwa Susu hapa Ghana, Stokvel Afrika Kusini, Chama nchini Kenya na Likelembe katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa naelekea kukutana naye Valentina na wenzake. Wao wanamiliki kampuni ya Mab Cleaning and Supply Services. Kampuni hii imekuwepo kwa miaka 2 sasa. Wamenialika katika mkutano huu, lakini hawatambui kuwa hata nami nimeambatana na mtaalamu wa fedha ambaye baada ya kuwasikiza atawapa mawaidha. Hi guys. How are you? Thank you. Mlikuwa mnahifadhi pesa ngapi kila mwezi?
Tulianza kampuni na hela kidogo kidogo tulizokuwa tumekusanya. Hapo ndipo tulianzia, pamoja na usaidizi kutoka kwa jamii.
Ni marupurupu tuliyokuwa tukiyapata kutoka huduma ya kitaifa. Hiyo ilikuwa CD 350 za Ghana, ambazo ni sawa na dola 60.
Ilifika mahali tukaona kwamba huwezi kuwa na rasilimali ya kutosha kukuwezesha kuanzisha kampuni, kwa hiyo tukaamua kuogelea katika bahari la sintofahamu, tukijiuliza mbona tusianze?
Why don't we just start up?
Kwa hivi sasa biashara iko vipi?
Haikuwa rahisi kuanza, lakini unachohitaji ni kuwa na azma ya kuendelea na uwe na lengo fulani na uhakikishe mambo yanakuendea.
Katika biashara ya kwanza tuliyofanya hatukulipwa. Nikaona kama mwisho wa biashara, lakini unapata mafunzo kupitia kwa vitu vingi.
Saa zingine unapata uko na mkataba, lakini inafika siku yenyewe mtu anakupigia anakuambia niko mbali. Watu kama hao wanakupotezea rasilimali, hela, na huwa inavunja moyo sana.
Valentina, uhusiano na mienendo yenu katika kikundi hiki kiko vipi?
Wakati mwingine inatulazimu kufanya maamuzi. Niamini kwamba kila mtu ana fikira zake na maoni yake, na iwapo unataka kufanya maamuzi mahususi, kuna yule atakwambia fanya hivi, mwingine atakwambia fanya vile. Kwa hivyo uamuzi wote ule utakaofanya, sharti uweke kampuni kipaumbele, kuhakikisha kwamba kampuni inafaidika.
Katika
Kila faida tunayopata, tunahifadhi hela fulani kwenye akaunti ya benki. Baada ya muda, tunafaidi riba.
Some dividend on the money.
Right now,
Kwa sasa, biashara tulionayo lazima tuzingatie jinsi hela zinavyoingia na kutoka, kulipa wafanyikazi na kadhalika. Ndio maana tulitafuta akaunti ya fixed, manake unachukua muda wa siku 31 kukua. Lakini kwa sasa tunaangalia mahali pa kuwekeza zaidi, lengo likiwa kuongeza thamani ya kampuni yetu.
The aim of increasing the value of the company.
Kile Valentina na wenzake wanachokumbana nacho ni kawaida kwa wengi walio katika makundi ya uhifadhi. Je, mna mipango yoyote ya siku za usoni?
In the next 5 years, we want to see ourselves.
Katika miaka 5 ijayo, tunataka kupanua huduma zetu nje ya mipaka ya Ghana. Kwa hivyo, tunapania kuweka mipango mingine kama vile kusaidia vizazi vipya kujitosa katika biashara, jambo litakalosaidia bara kupiga hatua.
Move Africa forward.
Nina jambo la kuambia. Tulipokuwa tukijadiliana, mtaalamu wa kifedha alikuwa pembeni akitusikiza. Jina lake ni Jerry Afolabi. Yuko hapa kuwapa vidokezo vya kufanya uamuzi bora. Yeah? Jerry, karibu.
So well.
I was listening into you.
Nilikuwa nikiwasikiza
Na nimestajabishwa na jinsi mlivyoanza biashara yenu, maana changamoto kubwa kwa vijana ni jinsi ya kupata ufadhili wa kufanya wazo kuwa tija.
about how you started, because one of the fundamental problems that young people have as an entrepreneur is how to raise funds.
Niliwasikia mkisema kuwa mnaweka faida yenu kando na mnairejesha tena katika biashara. Hivyo ndivyo inavyostahili. Katika kipindi kirefu hadi unapogundua kwamba biashara yako iko imara, hapo ndipo utaanza kufikiria jinsi utakavyogawa faida yako. Mimi si wa kuua ndoto zenu, lakini nina imani kwamba kuna shida nyingi barani Afrika na shida zipo chungu nzima, haswa za usafi hapa nchini Ghana. Kwa hivyo nitawapa changamoto kwenu, mjipe kama miaka 5 muwe kampuni tajika ya kutoa huduma za usafi hapa nchini Ghana. Hiyo inafaa kuwa lengo lenu kwa sasa. Msijali mtafikia soko ya kimataifa lini. Wakati huo ukifika, utakuwa umefika na mtajua.
Wait for anything. When the time comes, you go global.
Yes, I started. Hi, morning. Hi. Kama tulivyoona hapa Ghana, kuna nguvu kwa umoja, lakini si tu kwa kuwekeza hela kwa pamoja. Ni sharti uwe na mikakati murwa ya kubadilisha hifadhi yako kuwa biashara ya kufana.